Cyber Champion ni mashindano kwa ajili ya ulinzi wa mtandaoni na inahusisha vyuo tofauti hapa Tanzania.
Ni mashindano ambayo yameandaliwa na TCRA chini ya kitengo cha TZSAT. Haya mashindano yana aim katika kupima watu uwezo kwenye usalama wa mtandao.
Kuhamasisha vijana katika nyanja nzima ya usalama mtandaoni, kuongezea skills ambazo zitawafanya waweze kupractice vizuri katika usalama huo mtandaoni.
Niliweza kupata hizi taarifa kupitia website ya TCRA ambao walikuwa wametangaza, lakini pia kupitia page yao ya Instagram ambayo huwa wanaposti taarifa tofauti tofauti.
Kwa mara ya kwanza nilipata taarifa, ilikuwa ni kupitia kwenye, ilikuwa ni kama conference, ni mkutano.
Tulitangaziwa kwamba kulikuwa kuna semina ambayo imeandaliwa na watu wa TCRA kuhusiana na mashindano ya usalama mtandaoni ama Cyber Champion. Kwa hiyo tulijiorganize na kufika sehemu ya hiyo semina, tuliweza kuelezewa namna gani ya kushiriki.
Binafsi nimeshiriki mara mbili, 2019, 2020 na shindano la pili 2020, 2021.
Nimeshiriki haya mashindano miaka miwili, mwaka 2020 na mwaka 2022.
Mashindano haya yalikuwa na stage kama mbili, ambapo stage ya kwanza ilikuwa ni nusu finali ama qualification, then stage inayofuata ilikuwa ni final, ambapo ilikuwa inahitajika watu kama 50 ambao wanahitajika kupambana katika finali.
Shindano la kwanza ambalo nililofanya baada ya process nzima za registration na kuingia nusu finali ambayo nilipita na kuweza kuingia finali ambayo tulikuwa watu 50. Process nzima ilihusisha kujiandaa na hayo mashindano. Kulikuwa na vikundi ambavyo kilitengenezwa pale chuoni, lakini pia nilikuwa naenda extra mile kujifunza kupitia mitandao tofauti tofauti. TCRA pia ili provide mentorship na pia kuwa natoa video kwa ajili ya sisi kujifunza. Kwa hizo zote ziliweza kunisaidia mimi katika kujiandaa na hayo mashindano.
Hili shindano linasaidia kuongeza ujuzi kwa sababu jinsi stages zinavyoenda unazidi kupata ile motivation, okay, nimepata chance ya kuingia kwenye nusu finali, basi nijitahidi niongeze juhudi more ili niweze kufika finali.
Mashindano ya kwanza nilikuwa 12, kwa hiyo niliweza kujua kwamba kuna vitu gani ambavyo nimeshindwa kufanya. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye mashindano ya pili nilijiandaa vyema katika zile sehemu ambazo nilikuwa nimeshindwa. Hiyo ilinisaidia mimi kuingia kwenye mashindano na kuwa wanne kati ya watu 50, lakini pia kuwa mdada wa kwanza kwenye hayo mashindano.
Cyber Champion imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kama unavyojua, kwa washindi wa Cyber Champion, kwa wote ambao watakaoshinda huwa wanadhaminiwa masomo yao na kuwa certified ethical hacker. Kwa namna nyingine pia Cyber Champion iliweza kunipa kama njia, imeweza kuniunganisha na watu wengi sana ambao wako katika field hii ya cyber security na kuweza kuengage nao kwenye kazi zetu za cyber security za kila siku.
Shindano hili la Cyber Champion limesaidia mimi kufikisha hapa nilipo. Liliweza kunilink na waajiri tofauti tofauti kwenye haya masuala ya cybersecurity.
Niliweza kupata ujuzi kupitia hayo mashindano. Huo ujuzi ndio ulionisaidia mimi kujiandaa mpaka kuweza kukidhi vigezo vya kuingia katika ajira.
Kinachoweza kuwaasa wanafunzi ambao bado wako chuoni kwamba wanaposikia matangazo yanavyotolewa kwamba shindano lipo, watie nguvu zao zote, waweze kujifunza zaidi kwa sababu hili shindano linakusaidia wewe mwanafunzi.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba wa participate kwa wingi, kwa sababu mashindano ya Cyber Champion yanakuza ujuzi wa watu tofauti tofauti. Wito kwa mabinti ni kwamba tunaomba wadada wengi wa participate. Kuna mafunzo ambayo yatatolewa hata kama hawana ujuzi kwenye usalama wa mtandao. Wataweza kupata hizo trainings ambazo zitatolewa na TCRA chini ya kitengo ya TZCERT.
Kwa hiyo tunaomba wadada wengi waweze kushiriki na vijana wengi pia waweze kushiriki.